Mtazamaji wa ASAM Online TV, nikukaribishe katika makala yetu fupi inayoelezea matukio ya ajali za barabarani kwa mwaka 2024 hapa visiwani Zanzibar. Ajali za barabarani ni matukio yasiyotarajiwa ambayo hutokea kwenye barabara na kusababisha madhara makubwa kwa watu, magari na hata miundombinu. Matukio ya ajali za barabarani yanaendelea kushika kasi kila kukicha hapa visiwani kwetu. Hivyo ni jukumu la kila mmoja wetu kuhakikisha anachukua tahadhari juu ya usalama wake. Zipo sababu nyingi ambazo husababisha kutokea kwa ajali. Miongoni mwao ni tabia tofauti za madereva, kama vile baadhi ya madereva kuendesha kwa mwendo kasi, ulevi, uzembe na ongezeko la watumiaji wa barabara wasiokuwa na uzoefu. Kwa upande mwingine, hali mbaya ya miundombinu. Licha ya kuwa serikali ya awamu ya 8 miundombinu bora ya barabara, lakini bado barabara hizo zimekuwa na changamoto kwa watumiaji na hii husababisha kutokea kwa ajali. Hata hivyo, ubovu wa baadhi ya vyombo vya moto kama vile magari yasiyokaguliwa mara kwa mara, matumizi makubwa ya pikipiki ambazo kwa sasa zimekuwa zikiongezeka kila leo.
Kusema ule ukweli, hasa wanaosababisha ajali, hasa wanaosababisha hasa watu ambao sio bodaboda kama nilivyokuambia mimi, na hawa kuwakamata ili uwakamate vigumu nao, au kuliko kunguru anaweza akakupita mtu, anaweza kusema yule bodaboda wale, kwa mwenyewe bodaboda unajikamata kichwa, lakini sio bodaboda wale ndo anakuwa leo na azima tu, ni azima ni ile fulani ndo kama hivyo yani. In short ndo achukuliwe tahadhari kubwa sana. Ukishajulikana huyu hajasoma, hana kidhibiti, yani hana statement zile za kuwa huyu bodaboda, achukuliwe sheria kali tu. Kwa upande wetu sisi tulokamilika bodaboda kama bodaboda, kwa sababu kuna wengine wanaendesha hizi Honda lakini sio bodaboda, hao ndo wanatuharibia sisi kazi. Ushanifahamu? Utamwona mtu anaendesha vurugu, fujo nini, kwa sababu hana sheria yoyote, hajasoma. Ushanifahamu? Hajasomea lolote, leseni hana. Mtu akishachukua ile Honda ni azima mara moja, ndio hiyo anafanya vurugu barabarani, ndio kama hivyo. Lakini bodaboda kama bodaboda hafanyi mambo kama hayo, kwa anavunja sheria, sababu tushasomeshwa sisi.
Yaani tunapoendeshana humu unakuta dereva wa gari anakuchomekea makusudi, alafu anakulaumu wewe dereva bodaboda ni mzembe. Ushaona? Sometimes zinatokea ajali nyingi, lakini zinasababishwa na watu wengine, lakini sisi bodaboda yani hatupo kipaumbele sana. Japo kosa la mtu mwingine, lakini lazima wewe unaadhibiwa, ni wewe dereva bodaboda ni mkosefu. Pia hii kazi ya bodaboda imevamiwa na baadhi ya watu wengine sio bodaboda, wanafanya uhalifu, isipokuwa huko wanakifanya uhalifu tu, akikamatwa na vyombo vya maringi mawili kinajulikana bodaboda alifanya uhalifu. Lakini sisi kama bodaboda tunajielewa, tunafanya kazi zetu ni vizuri, hatuna matatizo wala ni nini. Wanavyotuambia ni serikali, vigezo tunavifuata.
Kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali, inasema kuwa ajali za barabarani zimeongezeka kutoka ajali 193 kwa mwaka 2023 hadi kufikia ajali 222 mwaka 2024. Hii ni sawa na asilimia 15.0.
Angalia ajali na makosa ya barabarani yaliyoripotiwa kwa mwaka 2024. Jumla ya ajali 222 zimeripotiwa kwa mwaka 2024. Wilaya ya Kaskazini A imeripotiwa kuwa na ajali zaidi ambayo ilikuwa na ajali 38 sawa na asilimia 17.1 ikilinganishwa na wilaya nyingine. Mlinganisho wa ajali za barabarani kwa mwaka 2023 na mwaka 2024. Idadi ya ajali za barabarani zilizotokea kwa mwaka 2024 zimeongezeka kwa asilimia 15.0 na kufikia ajali 222 kutoka ajali 193 kwa mwaka 2023. Mwaka 2024, wilaya ya Kaskazini A imeripotiwa kuwa na ajali zaidi ambazo ni ajali 38 na wilaya ya Magharibi A imeripotiwa kuwa na ajali zaidi ambazo ni ajali 32 kwa mwaka 2023. Idadi ya waathirika wa ajali za barabarani kwa mwaka 2024, jumla ya waathirika 413 wameripotiwa kwa mwaka 2024 ambapo waathirika 363 walikuwa ni wanaume na waathirika 50 ni wanawake. Wilaya ya Kaskazini A imeripotiwa kuwa na waathirika wengi zaidi ambao ni waathirika 70, sawa na asilimia 16.9 ikilinganishwa na wilaya nyingine. Mlinganisho wa waathirika waliofariki kwa mwaka 2023 na mwaka 2024, waathirika waliofariki kwa mwaka 2024 wameongezeka kwa asilimia 23.5 na kufikia waathirika 189 kutoka waathirika 153 kwa mwaka 2024.
Je, tathmini ikoje na ni nani waathirika wakubwa wa ajali hizi?
Data zetu zimeonyesha kwamba mkoa wilaya Kaskazini imeongoza, Kaskazini A. Lakini ukitizama tathmini ya mkoa unaona mkoa wa Mjini Magharibi bado hali tete kwa miaka yote miwili, 22 na 23. Lakini pia ukitizama huo mlinganisho wa kwamba kwa wilaya pia unaona kwamba Kaskazini kama imeruka hafla, imetoka 16 mpaka 38. Ukitizama mikoa ya Magharibi A na Magharibi B kama bado hali iko pale pale, 32 2023, 33 2024, kwamba bado hali tete iko pale pale. Kaskazini tu kwamba hali ilikuwa kidogo ahueni, lakini ghafla nafikiri madereva wakanyoosha mguu, maanake kule njia nzuri wakanyoosha mguu kidogo. Lakini magharibi ukizitizama Magharibi A, Magharibi B, bado hali inacheza pale pale kwamba hali tete. Na ukitizama kwamba hali ya barabara sasa hivi kwenye mkoa wa Mjini Magharibi utashindwa kuelewa kwamba wapi dereva ananyoosha mguu, hapapo. Bila shaka kidogo njia ya Fumba kidogo, lakini kwengine kote hapana sehemu ambapo dereva ananyoosha mguu kwa sababu ya hali ya barabara, ya ujenzi wa barabara iliyokuwepo. Kwa hiyo sijui shida iko wapi, nafikiri kama ni wadau tulitizame hilo. Lakini pia ukitizama waathirika, kwenye waathirika utaona kwamba kuna waathirika, lakini kuna mchanganuo wa waathirika. Kuna madereva, abiria, wapanda baskeli hao na watembea kwa miguu wapo. Ukitizama athari ya hizi ajali zilizotokea, tizama kipengele kimoja kimoja kwamba dereva walioathirika kwa mwaka 24 waliojeruhiwa 9, waliokufa 7. Lakini tizama abiria sasa, tizama tembea kwa miguu, tizama wapanda baskeli na pikipiki, jinsi linavyowaathiri. Kwa hiyo pengine ajali moja inasababisha wimbi kubwa la waathirika.
Ni hatua zipi zinapaswa kuchukuliwa ili kuhakikisha tunaondoa tatizo la ajali za barabarani?
Sasa jeshi la polisi kupitia kwa kushirikiana na mamlaka ya usafiri na usalama barabarani kwamba wameandaa mpango mkakati wa kupunguza hizi ajali za barabarani. Wamekuja moja kwa moja katika matumizi sahihi, matumizi ya TEHAMA, kwamba sasa imeonekana kwamba matumizi ya nguvu ya mtu mmoja mmoja kwamba haikizi katika kupunguza hizi ajali za barabarani. Sasa tumewekeza zaidi katika matumizi ya TEHAMA, ambayo katika matumizi ya TEHAMA yataanza katika mwaka huu, ambapo katika matumizi hayo tutakuwa tunaanza kubaini makosa mbalimbali ambayo ya usalama barabarani na kuwachukulia hatua aliyakuwa tuko sasa tunatulia. Lengo kuu ni kupunguza hizi ajali za barabarani. Hata vile vile kule Tanzania bara ni katika njia moja hapo ambayo anaitumia katika kupunguza hizi ajali za barabarani kupitia wale jeshi la polisi na ile mamlaka iliyoko kule kwa matumizi ya TEHAMA ambayo matumizi yale yamesaidia katika kupunguza hizi ajali za barabarani. Ajali za barabarani kwamba zinatuathiri watu wote, sisi polisi na jamii kwa ujumla, kwamba jeshi la polisi naomba mashirikiano na jamii, kwamba jamii watupe zile taarifa ambazo taarifa zile zitatusaidia katika kupambana na yale matukio ya ajali za barabarani, kwamba wananchi wao ndio wanajua kwamba wale vyanzo wasababishi wa zile ajali za barabarani, wanapotupa zile ripoti sisi tunachukulia hatua. Mfano mzuri, kuna wale wapiga drift, kwamba kuna watu walikuwa wanapiga drift nyakati za usiku, kwamba baadhi ya wananchi wanatupa taarifa, sisi moja kwa moja tunakamata wale wahusika na tunaweka ndani, na baadaye asubuhi tunapeleka mahakamani kutokana na yale makosa ambayo wameyafanya leo wakati nyakati za usiku.
Kwa upande wa mamlaka zinazohusika na ujenzi wa miundombinu ya barabara, wanalizungumziaje suala hili?
Ni kweli takwimu zinathibitisha kwamba ajali zinaongezeka, lakini ajali hizi hazisababishwi na ubovu wa miundombinu. Ni swala ambalo linasababishwa na behavior ya watu kutokufuata sheria na kanuni za usafiri na usalama barabarani. Ujenzi ambao unaoendelea katika maeneo mbalimbali ya mjini tayari yamefuata taratibu zote za usalama barabarani, ambapo kuna maelekezo ambayo yamewekwa katika maeneo ya ujenzi. Dereva anatakiwa afuate taratibu hizo, lakini pia hata waenda kwa miguu. Shida inayotupata ni swala lile lile la kutokufuata kanuni na miongozo ya usafiri wa usalama barabarani. Kwa hiyo sisi tuendelee tu kutoa wito kwa watumiaji wa barabara kwamba tuhakikishe tunafuata sheria bila ya shuruti ili kuepuka ajali ambazo zinaweza kuepukika.
Dakika moja ya uvumilivu inaweza kuokoa maisha yako. Ni vyema kwa watumiaji wa barabara kuwa makini na kuchukua tahadhari ili kuepusha madhara mbalimbali kwa jamii, ikiwemo kupoteza nguvu kazi ya taifa, kwani ni madhara makubwa yanaweza kupatikana endapo mtu atapata ajali na wakati mwingine hata kusababisha kifo chake. Safia Hussein, ASAM Online TV.